Bado tuko msibani, nyumbani kwa dada Dida, nyumbani kwa mama yake, na hapa watu ni wengi kama nilivyokuambia, watu ni wengi, wote wamekuja kumwaga dada yetu, na hapa nimekutana na kijana ambaye mara kadhaa amekuwa mtandaoni akisema anampenda sana Dida, anavutiwa sana na Dida, na hapa nimekutana naye msibani. Kwema ndugu yangu?
Sio kwema, sio kwema, yani sio kwema.
Pole sana.
Dida ni mtu ambao nilikuwa nishamweka moyoni. Nilileta utani wa kumuoa na pia naye akaniletea utani wa kuolewa. Kwa kifupi nilipigwa simu saa 6 usiku na William wa Simba akaniambia Dida kafariki. Dida, naingia mtandaoni nakuta kweli Dida kaondoka. Huwezi kumkufuru Mungu aliyemuumba kamtoa, ila Tanzania tumepata pengo kubwa kwa kuwa Dida nilianza kumfuatilia mimi kipindi anaanza kutangaza taarabu. Dida ni mtu aliyokuwa anakaa na wasi watu wakae kwenye ndoa wasiachike. Alafu Dida pia alikuwa ni ulimodo wa watu kwamba kuolewa sio kuzini, anachika na kuolewa, maana kwamba alikuwa ni mtu kwamba anapenda ndoa, hapendi kuzini. Tumempoteza mtu wa muhimu sana, yani katika watangazaji wa muhimu Tanzania tumempoteza Dida. Inna lillahi wa inna ilaihi. Dida kaniahidi mambo mengi. Aliniita Mashamsham tukafanya kipindi, Dida nakupenda, nataka nikuoe tusizini, watu waliona. Akaniambia unaitwa nani? Nikasema naitwa Shetani wa Yanga. Akasema Shetani sio zuri, jiite Idrisa. Naye akanikubali utanioa.
Ni jina lako Idrisa.
Idrisa.
So Idrisa wa Yanga.
Akanikubali tutaoana, lakini ni utani. Baadaye tukakaa pembeni tukawa wawili. Dida akaniambia mbona una kipaji? Una kipaji kikubwa, nitakusaidia, nitakunyanyua. Nikamwambia Dida, mimi najua kuimba, siwezi kuimba hapa, ni msibani. Nikampa kidogo voko, akasema nakupa 90%, nitakuunganisha na watu wakubwa, utakuwa familia ya Wasafi, nitakunyanyua, una kipaji, una nauli. Nikamwambia Dida, mimi sina nauli. Dida akatoa 50,000 akanipa, nenda. Tukaachana. Leo hivi nimepigiwa simu naambiwa Dida kafa.
Pole sana.
Yani tumempoteza mtu muhimu Tanzania.
Pole sana. Na hiyo tunayozungumzia ilikuwa ni muda gani?
Ni kama mwezi na nusu uliopita. Dida kumfuatilia mimi ni kama mwaka wa 10, ila kuanza kukutana naye ni kama mwezi, kwa kuwa Dida ni mtu mkubwa, sio mtu wa kukutana naye kirahisi. Kwa kifupi, wa Tanzania Dida tunaenda kumstiri. Mwenyezi Mungu amuondolee dhambi kama alikuwa nazo. Kwa ndugu zake Dida wote poleni, wakina Idrisa Kitaa, tumepata pengo, ila naumia kwa kuwa ameniahidi mengi. Dida ni mkarimu, yani ni mkarimu, yani ninavyoongelea Dida ni mkarimu, kipenzi cha watu, amekuza taarabu, amefanya vitu vingi, yeye kachangia Tanzania. Mimi ndugu mwandishi wa habari sina kuongea, naomba mniache.
Ulipata taarifa za kuumwa kwake?
Dida mimi sijapata taarifa za kuumwa. Mara ya mwisho niliongea na Idrisa Kitaa. Idrisa Kitaa akaniambia mshikilie Dida atakusaidia. Nikamwambia mbona mimi simsikii Mashamsham, akaniambia yupo, kumbe ananificha.
Alisema yupo likizo.
Idrisa Kitaa anambia mimi nilikuwa simsikii kutangaza. Basi Idrisa Kitaa nikampigia akaniambia yupo. Sasa saa 11, saa 6 usiku ndo napigiwa simu na William, mbona Dida kafa? William nini? Kuongea mtandaoni Dida kafa kweli.
Na pengine kwa ajili ya kumwenzi Dida kama mwenyewe unavyosema alikuwa mkarimu, mwenye kujitoa kwa ajili ya wengine. Wewe katika kumwenzi pengine umepanga kufanya nini?
Mimi Dida amekuja tu, Dida lazima ni mziki. Lazima ni mziki. Ni muhenzi Dida. Lazima ni mziki. Na 40 itakuwepo na nitakaa na ndugu mpaka msiba unaisha, na chochote kitachotokea nitachangia, hata kama ni kubeba maji, chochote kile, ili nioneshe kwamba Dida nilikuwa mimi nampenda. Hata ule utani Dida angekubali kuolewa mimi ningemuoa.
Na ndugu zake unadhani wanafurahishwa na hiki unachokisema?
Hamna ndugu anayenijua kwa kuwa ye bado unajua mimi na Dida mapenzi yetu ilikuwa kama ni utani. Mimi nilikuwa ni kama ni utani naye ni utani, lakini mimi moyoni angekubali ndoa ningemuoa. Mtu mkubwa kama yeye ungeshindwa kumuoa.
Mimi na Mzee Yusufu tulikuwa tunamgombania chimini kama ni utani, lakini Dida Mungu angemwacha kidogo akazidi kupambana, lakini ukimkufuru Mungu unapata dhambi. Mungu kamuua Nyerere, kamuua Kanumba, marehemu Ruge, basi kamua kichukua kipendi chake Dida. Hatuna la kusema zaidi ya kusema inna lillahi na ilahi.
Wa inna lillahi rajiun.
Watanzania na wataarifu Dida kafariki kweli. Naumia sana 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 sana.
Cha mwisho ambacho ungewaambia Watanzania.
Nakwambia Watanzania kwamba tumepoteza pengo. Sasa Diamond Platnumz. Diamond kapoteza pengo kubwa. Yaani Dida ndo kainua Wasafi. Hakuna mwingine, na Wasafi imeinuliwa na Dida. Yaani ninamfuatilia sana huyu mwanamke. Kwa kifupi sina kuongea zaidi ya kusema tuko msibani. Hauwezi ukamkufuru Allah, hauwezi kumwambia Mungu umefanya nini. Ukitaka kuongea na Mungu na kufuru zaidi ya kusema inna lillahi.
Wa inna lillahi.
Tumstiri tu. 40 tuje hivyo hivyo.
Pole sana, pole sana.